Ni wakati mwingine tena, siku nyingine njema ambayo tumepata kuweza kushiriki na kwa sehemu ya utenzi wa hakika. Na leo ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2018. Tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome ambao unasema umezaliwa pamoja na haki ndani yako. Umezaliwa pamoja na haki ndani yako. Haleluya. Basi andiko la ufunguzi ni kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17 ambayo inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao waliopokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema haki ni asili ya Mungu na zawadi kutoka kwa Mungu, lakini katika ukweli halisi au ukweli dhahiri ni zawadi kwa wasio haki, yaani wenye dhambi. Mkristo hakupokea zawadi ya haki. Mkristo alizaliwa mwenye haki. Uwasilishwaji wa Mtume Paulo juu ya haki katika kitabu cha Warumi na kama unavyokuta katika sura ya 5 mstari wa 17 ni hoja ya kiujumla juu ya uhalali wa haki kama alivyokirimiwa Ibrahimu, na hivyo sisi sote ambao tunaamini katika Kristo Yesu. Naomba nirudie. Ni hoja ya kiujumla juu ya uhalali wa haki kama alivyokirimiwa Ibrahimu, na hivyo sisi sote ambao tuamini katika Kristo Yesu. Tunaweza kuamini kuwa tumepewa kama zawadi, lakini hayo siyo yote ambayo Mungu ametupa kama zawadi. Okay, mchungaji anaendelea akifafanua. Anasema kwa mfano, Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wenye dhambi wamepewa uzima wa milele na sio wa Kristo. Hicho ndicho mwenye dhambi alichokipokea ili kuwa Mkristo. Haleluya. Mchungaji anaeleza, Mkristo ni yule mwenye uzima wa milele na sio yule ambaye anapokea zawadi ya uzima wa milele. Haleluya. Biblia inasema kila aaminiye ana uzima wa milele. Pindi tu mwanadamu anapoamini, papo hapo uzima wa milele unachipua katika roho yake. Hivyo uzima wa milele unakuwa si tena zawadi aliyopewa, bali amezaliwa ndani yake. Haleluya. Naamini umenipata vizuri. Amefanyika kuwa haki pamoja naye pindi alipompokea Kristo. Kwa Mkristo hapokei kipawa cha haki, kwa sababu ili awe Mkristo lazima amezaliwa ndani ya haki au amezaliwa ndani ya uzima wa milele. Ni sawa na kipindi ulichozaliwa na mama yako. Haukuhitaji kwanza kupokea zawadi ya uzima ili kuwa mwanadamu, bali ulizaliwa pamoja na uzima, uzima wa kibinadamu. Vinginevyo usingesemekana kuwa u hai. Hebu fikiri, mtu anasema sasa kwa kuwa mtoto amezaliwa anahitaji kupokea zawadi ya uhai wa binadamu. Hilo litakuwa ni pendekezo la kipumbavu. Anasema vile vile kisheria ulimwengu wote umekirimiwa zawadi ya haki. Ni zawadi hii pindi inapopokelewa inamwezesha mtu kusimama mbele za uwepo wa Mungu bila kujihisi mkosaji, pasipokuwa na hofu, kujiona duni au hukumu. Pindi zawadi ya uzima wa milele inapopokelewa, mtu huyo anazaliwa mara ya pili akiwa na uzima huu ukitenda kazi ndani yake. Ibrahim alipewa haki kama zawadi. Alikirimiwa haki kwa kuamini kwake. Lakini mtu aliyezaliwa mara ya pili alizaliwa mwenye haki. Hivyo hawezi kupokea kama zawadi kitu ambacho amezaliwa nacho. Amezaliwa akiwa na uzima na asili ya Mungu ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo mimi na wewe, kama umezaliwa mara ya pili, kama mimi nimezaliwa mara ya pili, basi tumezaliwa na uzima wa Mungu ndani yetu.
Amen. Basi naomba tufanye ukiri huu mzuri kwa pamoja. Baba mpendwa, asante kwa kunihamasisha katika ufahamu wa haki yangu ambayo imeniweka katika mahali pa manufaa juu sana dhidi ya masaibu mbalimbali, uharibifu na maovu yanayoharibu maisha ya wanadamu. Na ninaridhia haki yako katika yote niyatendayo, katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Kwa somo la ziada unaweza kujifunza katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 19 na pia waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo la leo linasema umezaliwa pamoja na haki ndani yako. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tukutane tena kesho katika utenzi wa uhakika au Rhapsody